Haya mwenzetu, vipi?
Shoga yangu mimi narudi kijijini.
Tena.
Maisha kijijini magumu. Kwani wewe huoni?
Maisha mjini ana ugumu gani?
Yaani ulipe kodi, maji pia kununua, sijui kitu gani, hata kitunguu na chenyewe ununue, mboga za majani huwezi kwenda kuchuma kwa mtu na zenyewe ununue. Shoga yangu mimi nimechoka.
Kwa subiri kwanza shoga yangu. Kwanza kuniambia ukienda kijijini kila kitu kinakuwa safi kabisa.
Ala. Hivi niambie pale kwa Mama Bwege pale unapopajua. Lile tembele pale mtaani kwake, umepita sha. Jirani achuma mboga. Haya, hamna shida jirani yangu. Umeenda umelikanga na chumvi, umekula. Atakuuliza nani? Mahindi umepita shambani kwa mtu, naomba hindi la kuchoma, kakupatia. Umeenda umechoma hindi umekula, hujaishi. Kule hamna si mambo ya makeup, si utaonekana njiani wa hovyo, hamna. Yaani kule cha msingi una simu yako ya smartphone. Tia bando, uingie TikTok baba. Maisha yameenda. Hamna mambo kama huko mjini ukaenda kuchota hapo maji unaambiwa 500 ndo ndogo 500. Kodi 50,000 na choo chenyewe kimejaa. Unaishi. Mimi ndugu yangu maisha yamenishinda. Hapa nafungasha kwa Mama Bwege.
We unaondokaje peke yako? Na mimi nakuchukua mizigo yangu tunaondoka wote.
Fanya haraka sasa.
Aka.
Maisha mjini changamoto, kila kitu hela, kila kitu hela. Hata bwana mwenyewe anakuambia tena nipe hela hii na mimi nikupe hela. Sasa maisha gani? Lakini mjini kule pata danga limekupa debe la mahindi.
Shoga yangu unaniachaje peke yangu nilipokuzoea eti oh uondoke peke yako. Siwezi udugu wangu.
Aya, kafuate viatu ndani, unafanyaje?
Tena. Oh, nimeweka ndani kwani?
Eh? Fanya haraka tunachelewa sisi. Hapa muda hapa. Muda ni mali.
Haya, safari ya wapi?
Eh?
Maana naona mna mabegi, vitu vyote mmetoa ndani.
Sisi mama, sisi tunaamua turudi tu kijijini. Kwa sababu maisha mjini yamekuwa changamoto kama unavyojua. Kila kitu ni pesa, alafu ukiangalia pesa zenyewe kwa sasa hivi hamna. Yaani hivyo.
Haya, kijijini kule mnaenda kufanya kazi gani?
Biashara. Hamna mama, si unajua kule unaweza ukaweka hata mahindi ya kuchoma njiani.
Unachoma watu wanapita na si ndio?
Mahindi pale unaweka kuchoma.
Mishikaki.
Hapo kwenye mishikaki sasa, kwenye mishikaki.
Wananunua eh?
Sana.
Mnajua kulima nyinyi?
Na mimi? Mimi najua kulima. Mabwege atamfundisha.
Ah, hapo sasa nitafundishwa na Bwege, eti Bwege, mama Bwege.
Hayo mahindi mnasema mnaenda kuchoma, kuuza. Mnaenda kumuuzia nani? Kwa sababu kila nyumba unakuta kila mtu amelima ana mahindi yake ndani, kila nyumba ya mtu ana mahindi yake ndani. Unaenda kumchomea nani mahindi kumuuzia?
Mama, kijijini maisha simple, eh?
Watu
Ukienda kwa mtu kaambia naomba mahindi nikachome, anakupa. Ukiingia kwa shamba la mtu ukachukua viazi vitamu vile nani viazi mbatata vile unakula unashiba, eh?
kabisa, ndio
Si ndio? Ukizunguka hivi kuna matembele. Ukizunguka nyuma kuna mkungu wa ndizi. Unaenda unakata unakuja unapika.
sana.
Simple. Ila huku mpaka ununue.
Maisha magumu sana. Kila kitu ununue, maji ununue, mboga ununue, kodi ulipe, sijui nini, yani hata vitu vidogo vidogo, kila kitu ni kununua mjini.
Kwa hiyo tukirudi kule
Kwa hiyo tumeona twende kijijini. Si unajua maisha ya kijijini mama yalivyo.
Sana marahisi kweli.
Yaani ni marahisi. Si unaona nilikwambia?
Sasa kwa taarifa yenu, ile kauli asiyofanya kazi na asile ipo kijijini. Kijijini unakuta hata mtoto mdogo hivi ana eneo lake analima. Nyie watu wazima, ni nani atakayekubali? Yaani uende shambani kwake ukate mahindi anakuangalia. Uchimbe viazi anakuangalia. Ukakate ndizi anakuangalia. Na kuni za kupikia.
Tunatafuta.
tuna nyingine unaomba.
Si majirani tu pale.
Watu wa kijijini wana roho nzuri sana.
Unapata. Unajua kijijini kuna uzalendo. Sana.
Kwa hiyo watawalimia, watawapa vyakula kila siku.
Tukiona.
Kwa taarifa yenu, kijijini unakuta wana ushirikiano. Mtu anakuja nyumba ya mzee fulani analima, wote watu mtaa mzima wanaenda wanalima shamba la mzee fulani, wanamaliza wanarudi, kesho wanaenda kulima la mzee fulani, wanarudi. Haya, nyinyi ni nani muende mkapewe vyakula bure? Haya, shughuli yenu hapa mjini ni madanga. Kijijini unaenda kumdangia nani?
Kwani mama kijijini hamna madanga?
Huyo danga ya kijijini anakupa nini?
Hela.
Anazitoa wapi hela? Sana sana labda atakupa gunia la mahindi. Tena gunia debe.
Kwa mama unataka kuniambia ukitembea na mwanaume wa Mbeya unapewa gunia la naniliu mpunga nini bwana, viazi.
Mpunga.
Ukienda Morogoro
Mpunga.
Unapewa mchele,
na ukija Mtwara
korosho, unakula korosho mpaka tumbo linajaa gesi. Maana ukipata danga la Mbeya sana sana litakupa ndizi na viazi,
Parachichi.
na maparachichi
wanaita katapela.
Oh my.
Ukija zako Mtwara unakula korosho. Hayo yote hayo ninaongea iwe msimu wa mvua. Mvua zikikataa mnakula mawe. Haya, lakini hapa mjini ukitoka tu hapa mpaka kijiweni ushapata danga limekupa hata shilingi 200, unakuja unapika unakula. Mjini hapa hata ukiuza mchicha watu wananunua, lakini nyinyi biashara hamjui, kazi yenu ni kudanga. Kijijini unaenda kumdangia nani? Lakini isitoshe mjini maisha yamekushinda, kuna mikopo kibao, kuna kausha damu.
kukopa kule
Ukiona kausha damu imekushinda, kuna ganda la ndizi.
kamseleleko.
Ukiona imekushinda, mwendo kasi ma. Ukiona sasa kila unapozunguka uelewi elewi, unahama Sinza Temeke, unaenda unabadilisha majina, unakaa maisha yako mazuri hivyo hivyo.
Acha bwana.
Ukiona maisha sijui uenda zako Mbwinde huko, hamna hata atakayekutafuta
Kwa hiyo mama anataka kuniambia hata ukitoka hapo kamia Chanika madanga unapata.
tena. Madanga ya Kizaramo wanavyopenda watoto wazuri.
Shogangu kijijini siendi. Dada ulikuwa unataka uniponze.
Mimi.
Unipeleke shamba Mbwinde huko.
Kwa hiyo sasa
Mimi kijijini siendi. Shogangu mimi.
Ah, shamba wewe shamba unaenda kuongwa mahindi na ndizi mpaka ukija tumbo limejaa gesi.
Sasa shida zangu hizo.
lakini mwambie tupo, mwambie tupo. Hivyo vyombo tuingizia ndani.
Haki ya Mungu. Yaani watoto wa kike bwana, ukiwaona ni wazuri lakini wamejaa madeni. Bwana wahurumia hawa wanaume. Maskini wana kazi ya kulipa madeni, walipe vikoba. Muda mwingine wanahudumia mpaka wazazi bila wazazi kujua kama wanahudumiwa na watoto wa wenzao. Mjini hapa ukizaa mtoto wa kike mbona raha, maana unamhudumia akiwa mdogo tu, akishavunja ungo kuna watu wanadandia majukumu juu kwa juu, watawasomesha, watawalisha, watawafanyia kila kitu, mpaka wazazi tunasaidiwa majukumu, yani bila si kujijua, yani tunalipiwa mpaka si wazazi tunalishwa. Maskini wanaume wanatia hadi huruma. Nyie acheni ujinga, hodi sio huku, ni kwa jirani.
Kwa jirani?
Kwa jirani.